Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi nimepata taarifa kuhusiana na Wema Sepetu ambaye kwa sasa inaelezwa kwamba ni mjamzito. Yaani kama ulikuwa mfahamu Wema Sepetu ile mshindi wa Miss Tanzania 2006, ni kwamba kuna picha nimeipata hapa ambapo tunaona Maimartha ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha Wema Sepetu akiwa ameshikana mkono na Whozu, huku tukimwona Wema Sepetu katika mwonekano kwamba tayari mambo ni mazuri, maanake sasa hivi muda wowote anakaribia kujifungua ama kupata mtoto. Ni taarifa njema sana kwa mashabiki zake, kwa sababu tunaona kwa miaka mingi amekuwa amekipitia katika vita na watu mbalimbali kuhusiana na yeye kutokupata ujauzito, lakini pia inaonyesha wazi kabisa kwamba Wema Sepetu sasa hivi ni kwamba yuko very serious, tofauti na kipindi kile alikuwa anaweka katika mitandao ya kijamii mambo yanayoendelea kwamba tayari na hiki mara kile, lakini sasa hivi tunaona mambo yamekuwa ni mazuri sana. Sasa basi tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wa Wema Sepetu, na tunaona jinsi ambavyo watu wamefurahishwa na hiyo picha ambayo inaonyesha kabisa kwamba tayari ameweza kunasa ujauzito na ujauzito ni mkubwa kwelikweli, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha mashabiki zake, ambapo tunaona the way ambavyo wameshikana mkono na Whozu. Picha hii imeweza kupata reaction kibao sana, imepata zaidi ya likes 1100 kama 12 hivi, na akiandika Maimartha kwamba Miss Tanzania Wema Sepetu ameonekana hadharani wikendi hii akiwa na mpenzi wake Whozu, huku muonekano wake kuonyesha anakaribia kuushusha mzigo. Kwa hiyo akaandika mashallah, mambo kwa ushahidi of course. Sasa hapa tunakuja kwenye upande wa comment, au sio? Na tunaona wa kwanza kabisa huyu ni Whozu ambaye ni mchumba wake Wema, unaweza kumuita hivyo. Sasa akaandika ila Mai, mmoja akasema sema Mai anawapenda sana, yani kukakosa ombea akaona atie mkwaju au vipi bana? Mwingine akaja akasema kwamba okay. Tunaona kwenye upande wa comment hapa, mwingine akaja akasema ka Mai, hapana, usiakatie tamaa maombi yako, Mungu atakujibu kwa wakati sahihi. Anamaanisha kabisa kwamba sometimes unaweza ukayakatia tamaa maombi unayoomba, lakini Mungu anayafanyia kazi. Kwa hiyo tunaona maombi ya Wema Sepetu yamefanya kazi. Of course ni ndoto yake ya miaka mingi sana. Mwingine akasema Mai, tupo na wewe mpaka wakuue, nafurahi kwa ajili yake. Mwanzo nikajua ni Rihanna, alizani ni Rihanna kwa sababu tunaona of course jinsi alivyokaa na hiyo miwani, wengi wakajua pengine ni Rihanna. Mwingine akasema Rihanna wa kuchemsha kweli, moshi atoki kifala, ila AI ipige marufuku tu jamani. Hii picha ni nayo, alafu imeandikwa AI information, ila Mai rudi shule, au si bwana? Unadhani hajui kama AI hiyo? Kwa hiyo katilia mapigo ya Rihanna. Video ya kitambo ndio muweke tumbo la kuwasha koo. Mwingine akasema tuacheni utani, Whozu Mungu akubariki mno, wewe kijana ni mstaarabu sana, pamoja uliopitia hukuacha kusimama na Wema Sepetu. Wewe ni zaidi ya zawadi kwa wazee wako, ala kuondolee hasadi ya kulinde na kukubariki katika riziki zako na kuzidi kutia moyo pale unakwama kumlilia yeye tu Mungu. Najua watu watabul mimba ya zinaa, lakini hatuna budi kusema umeweza kusimamia wanaume wako. Mungu akuinue tena, heshima yako tumeiona kaka Wema, hata kama upitie magumu gani kwa Whozu, jaribu kunyamaza, Mungu atakuwa na kusudi na hilo utalopitia, sababu ya kukupima tu. Je, unajua nani alikufuta chozi kipindi unalia sana? Ala wasimamie. Hatua inayofuata mnialike pilau la ndoa, inshallah najua ndo nalo litatimia nikiwa hili imetimia, au sio bwana? Kwa hiyo huyu shabiki ametoa waraka mrefu sana kwa Whozu na Wema Sepetu. Hii kimaanisha kabisa kwamba waweze kwa namna moja ama nyingine kutulia pamoja, na hii ni nzuri sana. Mwingine akaja hapa akasema Acha uongo, tunakuamini, picha ni ya kitambo mbona? Ni kweli mjamzito, nimeona video Snapchat na picha ya nguo nyekundu. Wema wa kuvundika na Whozu wa kufinyanga na udongo wa mfinyanzi. Mwingine kaandika na mimba yenyewe ikakaa upande jamani, au macho yangu. Mwingine akasema sasa mama mkwe atamheshimu Whozu. Huyu mwenzake sasa na Miss Tanzania hana makanyagio. Mwingine akasema kwamba Mungu akafanya wepesi apate mtoto. Mai au uzee umekuanza hivi, uone hiyo ni AI. He, ushakuwa na mai wetu, punguza wenge. Kitoto cha CCM Taifa, mwenyekiti wa kamati kuu na mwenezi wa mapinduzi. Msawila mai ukamwekea na bodyguard juu, muda wa Mungu ndo unaofaa zaidi. Mwingine sema kama unaamini nyakati ngumu hazidumu like hapa. Mwingine akasema hivi we bibi. Mwingine akasema na mimi nasubiri siku akiposti mwenyewe, kashajifunza sasa hizi imepamba moto sana. Mwingine akasema yani AI Tanzania ipigwe marufuku. Wengine wanasema ni AI hii picha. Wengine sema hapana. Kama ni kweli basi Mungu amfikishe salama, ajifungue salama. Mwingine akasema mama hizo hapana. Mwingine akasema kweli huyu Miss Tanzania 2006. Mwingine akasema kwamba 2026. Sasa mimi nataka kujua, je, hii picha pengine labda itakuwa ni AI au sio? Kwa sababu wengi wamekuwa wakijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu tunaona hii picha imeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na tunaona post ya mwisho ya kwake Wema Sepetu ilikuwa ni mwaka jana, naonekana amefuta, yani mwaka huu hajapost chochote, ilikuwa Februari mwaka jana 2025. Of course kuna vitu kadha wa kadha hapa amezoea, of course anafanya pia wala ubalozi, lakini tunaona picha nyingine za April, March na vitu kama hivyo, lakini hakuna picha ambayo iko moja kwa moja ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe akiwa na hii picha ikimuonyesha ni mjamzito. Lakini nimejaribu pia kuangalia kwenye upande wa akaunti ya Whozu Instagram, nikijaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tunaona huyu bwana, tunaona bado hajaposti hii picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba kuna vitu bado vinaendelea kimya kimya, pengine labda utakuja kutusurprise na mtoto. Kwa kama ile jambo lipo basi mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu tunaona Wema hashawahi kuwa na mahusiano na watu mbalimbali akiwemo Kanumba ambaye ni hayati sasa hivi, lakini pia bila kumsahau Diamond Platnumz, lakini hao wote walifua dafu. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.